Mkeo, utampaje mkeo zile nywele? Hivi una akili kweli wewe?
Mjomba za kwako tena.
Zile nywele za kwangu mimi jamani, za kwangu zile nilikwambia zile nywele muhimu. Umempeje mkeo? Umempeje mkeo sasa?
Lengo tunapoondoka tukupatie huku na yeye nywele atoka kazi picha. Ili mradi tu mizimu izidi kukasirika, izidi kuchukia, sisi tuzidi kuchukiwa kwenye familia. Tuonekane familia yetu haina maana. Huyu mwanamke atakuwa anabomoa huku anajenga kwao.
Unasemaje wewe?
Ina maana yeye anataka atufarakananishe sisi na mizimu, wewe ugombane na mizimu, alafu mizimu izuru familia yetu yote. Ndio kusudi la huyu mwanamke niliona mimi.
Mjomba, katika yote la muhimu lilikuwa hili la nywele. Nilikwambia mimi kuhusu nywele. Na wewe nywele kwa nini umkabidhi yule? Kwa nini?
Si zake?
Zile nywele za kwangu mimi, zile nywele utampaje mkeo akaziweke? Sasa kaelekea wapi? Kaelekea wapi?
Mimi sijui kaelekea huko au sijui kaelekea huko sijui. Sasa huko chini ndo anakuwepo huko.
Tatizo zile nywele bwana. Mimi ngoja nifuate huko nywele ndio muhimu, nywele zangu mimi, nywele zangu lazima nizipate nywele zangu.
Mjomba unachanganya nywele zake unasema zako. Sasa kwa watu waondoke tena. Safari hamna.
Mimba ya jini, mimba ya jini.
Bwana mganga.
Karibu bwana.
Yaani bwana mganga mimi jue nashindwa kuelewa. Yaani kila ninapopiga hatua tano mbele najikuta narudi hatua moja nyuma. Yaani hatua tano mbele lazima narudi tena hatua moja nyuma. Yaani siendi mbele yani.
Hebu niambie unasemaje?
Bwana mganga. Wewe siku ile hapa uliniambia hapa kwamba niende kule. Kuna dawa ulinigea.
Kweli?
Si uliniambia nichukue ile dawa sio nikafanye fanye nini? Nikanani wale nikawashawishi wale ili wahame pale. Sawa? Tukishatoka wewe utapambana na lile jini. Alafu baadaye mimi nitarudi pale nitachukua ule mjengo kilaini. Sasa wale mabwana nimeshawashawishi wamekubali. Tunaondoka tumefika njiani ghafla wakagoma.
Hapo hapo nyamaza. Huu uganga sisi tumepewa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Sasa wewe unayotaka kuyaleta hayo ni dhulumati. Dhuluma itakupeleka sehemu mbaya hiyo. Halafu hivi kwa nini unashughulika na masuala ambayo hizi mali sio za kwako?
Sasa kwangu vipi? Mimi ndio mjomba, si nimekwambia siku zile wewe. Nimekwambia kwamba mimi mjomba. Sasa hapo mimi si usiki vipi? Sio za kwangu kivipi? Mali zile si za mwanangu, si ndio za kwangu? Wewe siku ile kwa hujanisikiliza kwa makini. Nimekwambiaje? Yule kijana mimi nimemlea mwenyewe, mimi nimemlea mimi mwenyewe. Unaona bwana? Baada ya marehemu dadangu kufariki kanikabidhi yule kijana. Nimemlea tena, nimemlea kwa shida. Bwana mganga wewe usifanye mchezo. Mimi kijana yule nimemlea kwa shida. Yaani mafanikio mimi yananihusu. Yananihusu kabisa. Kwa nini asinihusu? Kwa nini asinihusu? Mafanikio yale mimi yananihusu tena nahusika 800%. Wewe vipi bwana? Ulivyonigea ile dawa, nikaenda nikawashawishi wale. Wamekubali vizuri kabisa kutoka pale. Wakati tunaondoka njiani, ghafla wakagoma kuondoka ghafla.
Hapo hapo nyamaza. Wale watu wamegoma wametoka ndani vizuri, wamekwenda mpaka njiani,
Ndio. Ndio.
safari imegomea njiani. Hapo inatakiwa ujiulize, hakuna jasho lako mle, hakuna nguvu yako mle, hakuna pesa yako mle. Kwa kusema ukweli,
Sio kwa kusema kweli, ngoja kwanza. Kilichotokea ni kwamba wale watu yani ile tunaondoka tu, tumefika mbele, wamegoma, wamegoma, wamegoma kuondoka, wamegoma.
nisikilize kwa umakini. Maswala ulioniletea hapa yamekuwa mazito upande wangu. Tena umeniletea balaa kubwa.
Balaa.
Usije ukanifanya mimi nikawa kama kitobo sasa.
Mimi mbona sikuelewi?
Labda nikwambie tu ukweli. Lile jini lenu au mauzauza yenu yale, kwa kweli mimi limenishinda.
Ah. Bwana mganga unasemaje wewe? Bwana mganga wewe ulisema ushindi kitu wewe.
Limenishinda lile.
Ah, sasa linakushindaje wewe? Linakushindaje ile jini? Linakushindaje wakati wewe mtaalamu? Wewe mtaalamu na siku uliniambia hapa wewe kila kitu unaweza. Sasa nini tena? Unashindwaje sasa? Mimi sikuelewi bwana mganga bwana. Hebu fanya mambo bwana. Wewe yaani unasema kabisa. Yaani unasema kabisa limekushinda. Linakushindaje sasa?
Kwa matatizo niliyoyapata kwa usu ile jini ni matatizo makubwa.
Ah.
Kwa kugeuka hapa nimegeuka leo ndo nimekuwa sawa sawa baada ya kujitibia mwenyewe. Ila nilikuwa hivi.
Sasa bwana mganga tunafanyaje sasa? Tunafanyaje?
Wewe nenda, achana na mimi. Nisije nikamwambia Kigolongonza akaanza kukufukuza hapa.
Ah, yaani sijakuelewa kwamba niende alafu nirudi tena au ni sijaelewa hapo.
Toka kabisa hapa Kilingeni, sikutaki. Na maswala yako nimeshindwa, nenda.
Bwana mganga unasemaje?
Nimesema nenda.
Bwana mganga. Mimi nilijua tu katika hii dunia hamna anayependa mafanikio ya mwenzie. Hamna. Wewe upendi mafanikio yangu, mimi nishaona. Yaani inaonekana live upendi mafanikio yangu wewe. Roho mbaya tu. Mwangalie tu. Wewe kinakushinda nini? Nyie hata kuuaga watu si mnaua nyie. Wewe kitu kidogo kinakushinda namna hii. Roho mbaya tu hiyo. Ah, natafuta mganga mwingine bwana.
Binadamu bwana. Mtu nyumba hujaweka jasho lako la aina yoyote, wala hujachangia kitu chochote, unaitaka tu. Sisi waganga wengine ni waganga ambao tumetengenezwa na Mungu kwa ajili ya kusaidia watu, sio kudhulumu watu. Pumbavu, nenda tu.
Yaani Moze, umetoa wapi ujasiri wa kuja hapa wakati unajua wewe ndio uliosababisha hivi? Wewe ndio umesababisha mimi kuwa kipofu leo hii. Alafu umepata ujasiri tena huo huo unakuja hapa nyumbani. Kilichokuleta kipi?
Unavyosema hivyo unanikosea boy. Mimi nimepambana kwa sababu yako boy, nimekuja mpaka pale, nimemtafuta mganga kwa sababu wewe ukae sawa boy. Nimepambana kurudisha mizigo yako, ni kitu cha muhimu sana.
Hivi Moze, unajielewa unachokiongea? Yaani bora huu mshedede usingerudi huu. Nibaki na macho yangu. Kuliko mshedede unarudi halafu macho yanachukuliwa. Tena huyo mganga wako huyo mganga wako fake yule. Hivi kielele gani kilomsababisha aje arudishe mshedede?
Kweli. Yaani mimi nimepambana kwa sababu yako wewe, nimeenda hadi kwa mganga. Mganga anafanya lile jambo kwa sababu yangu. Leo wewe wakutamka kauli kama hizo kweli?
Moze, hivi wewe unajielewa unachokiongea? Hivi kipi bora?
Yangu, mimi nimepambana kwa sababu yako kaka. Yaani huko kulikuwa yani hakuoti hata nywele kaka. Mimi nimepambana mpaka wewe umekaa sawa.
Bora. Bora pasiote nywele kuliko huku mimi kukosa macho. Haya, nilikuwa nataka mshedede urudi, niwafukuzie wanawake. Haya, wanawake wenyewe siwaoni.
Unaona bwana.
Naonaje sasa?
Haya, kwani mganga ndo alokufanya wewe usione au nani alokufanya wewe usione?
Sio mganga kweli. Sio mganga. Ila alinifanyia ni jini. Huyo jini kakasirika kuona mshedede kwa nini urudishwe? Kwa hiyo tunamjaribu sasa. Huyo mganga
Babo, kwa hiyo wewe unapenda kuwa hivyo?
Haje.
Wewe unaonaje?
Wewe nitaonaje na sioni haya macho sina hapa sasa hivi.
Wewe unaonaje?
Sioni, nitaona nini sasa?
Wewe unaonaje?
Wewe unaona nini sasa?
Wewe unaonaje?
Nitaonaje wakati macho sina tena?
Wewe unaonaje?
Moze.
Wewe unaonaje?
Safari hii nitakupiga kabisa na hichi kifimbo changu Moze.
Wewe unaonaje?
Naonaje nini sasa?
Wewe unaonaje?
Kwa hiyo walicheka kuona mimi kipofu.
Ngoja nikaongee naye.
Eh?
Sawa.
Uongee na nani?
Wewe unaonaje?
Kaongee naye huyo mganga. Mwambie kabisa.
Wewe unaonaje?
Wewe Moze nitakuchapa hichi Moze.
Wewe unaonaje?
Moze.
Wewe unaonaje?
Upo wapi sasa? Njoo sasa kama unaweza kupigana na fimbo yangu hii. Unajua unajitia una macho. Hata mimi napigana na fimbo sasa. Njoo. Unaonaje? Unaonaje? Unaona nini? Yaani Binadamu bana ambao wanaona wana viburi sana. Nasubiri na mimi nione tena.
Yaani unajua nyie watoto mimi nyie watoto nyie. Mimi mnanishangaza sana. Si mpaka msikie nimekufa. Mimi nashangaa wewe leo kuja hapa leo mimi nashangaa.
Kwa mjomba, ina maana mimi wasije hapa mjomba?
Au umesikia nimezidiwa kwa mjomba wako anaumwa huko kazidiwa ndio huyo tena mbio mbio. Nashangaa sana kukuona hapa kwangu wewe.
Yaani mjomba, unazeeka vibaya mjomba wangu.
Ndio. Sasa mimi bwana kuna jambo nataka nikwambie mwanangu.
Jambo gani tena uishiwe mjomba mambo?
Ngoja kwanza, unajua umri mimi unazidi kwenda. Sasa upweke huu, upweke unaniteketeza mimi, upweke unaniteketeza. Unaona? Sasa nimekaa nimefikiria. Nimeona nitafute kimwana mwali kibichi kibichi nioe.
Ah, mjomba na wewe hujaacha tu hayo.
Sasa mambo vipi?
Si ukae utulie tu mjomba, umri umeshaenda. Kuoa utaoa mpaka lini?
Ng'ombe aziwekage maini bwana, mimi lazima nioe. Wewe ukija hapa unamkuta shangazi yako ndio mambo yanaenda vizuri.
Sasa na kuoa kwenyewe unaoa unaacha, unaoa unaacha. Bora ukae tu utulie mjomba. Mjomba, hayo mazungumzo sio yalionileta hapa. Kimeleta kitu kingine kabisa mjomba.
Kama hela mimi sina. Hali ngumu sasa hivi. Hali sasa hivi ngumu. Kama hela mimi sina nakwambia mapema.
Mjomba unapenda hela wewe. Nani kakwambia nimekuja kukuomba hela? Mimi sipo huko. Mimi mjomba, kutokana na matatizo ya Ibra nikaamua nikahangaike.
Ukahangaike?
Kwa mtaalamu.
Yaani wewe umeenda kwa mtaalamu?
Ndio.
Sasa matatizo ya Ibra. Kwa mtaalamu unaenda wewe. Sasa wewe inakuhusu nini?
Sasa Ibra si mdogo wangu. Tabia ya Ibra ni tabia ngumi. Anapotabika Ibra mimi sijisikii vizuri mjomba, najisikia vibaya. Sijisikii vizuri kuona Ibra anahangaika kama njiwa.
Kwa hiyo
nimeenda kwa mganga mjomba.
Kwa mganga?
Na nimegundua kuwa tumemkosea Nice mjomba. Tena tumemkosea sana.
Huyu mkewe huyu? Yaani sisi tunamkosea yeye.
Ndio.
Sasa tunamkosea vipi sasa?
Yaani Nice hahusiki na kitu chochote. Haya matatizo yote yanayomtokea Ibra humu ndani, Ibra ndo kayatoa nje, kayaleta ndani. Ibra katika pita pita zake katongoza jini. Lile jini sasa ndo linaleta mauzauza yote ndani ya nyumba.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Tunafanyaje? Hapa mguu wako mguu wangu kwenda kwa Nice kumwomba msamaha.
Sasa kweli mimi na utu uzima huu kweli nikamwangukia mtoto mdogo kama yule kweli?
Mjomba, haijalishi wewe mtu mzima nani. Tumemkosea mtoto wa watu mjomba, tuwe na uso wa haya, tukamwombe msamaha Nice.
Basi sawa, haina shida. Haina shida. Tutaenda tu kumwomba msamaha. Mimi nimekuelewa. Asante sana kwa ushauri wako.
Ndio hivyo. Mimi hata si mkaaji mjomba, mimi naondoka.
Basi sawa, wewe nenda tu.
Haya.
Shwai ni kweli wewe. Yaani mimi nikamwombe msamaha yule takataka yule. Alafu yule lengo langu mimi hajalijua huyu eh. Lengo langu hajalijua mimi kumbe huyu eh. Mimi nataka zile nyumba, nataka ile nyumba, nataka gari, nataka zile mali. Eti huyu tukamwombe msamaha. Awe na kosa, awe hana kosa, lazima mimi mali zile nizimiliki na lazima nimtokomeze. Yeye na mumewe wote fyekelea mbali. Na huyu kizabizabina huyu, tukamwomba msamaha, tukamwomba msamaha na yeye kizingua na mfyekelea mbali. Kenge wa blue, shenzi kabisa. Sitaki ujinga mimi. Mimi nimemlea kwa shida yule. Nimemlea mimi katika mikono yangu hii kwa shida. Kaning'ea mimi mtoto yule. Alafu sasa hivi wananufaika watu wengine. Pumbavu nini? Na waua wote na kufyekelea mbali mimi. Sitaki ujinga mimi. Mimi ni maskini. Kenge kabisa. Shanti.
Kama nilivyokuambia, ujio wangu mkubwa mimi ni kuja kukuambia kuwa nahisi nimekukosea sana. Nakiri mbele zako. Wifi, nakiri nimekukosea sana wifi yangu. Tena nimekukosea mno. Na nimegundua hicho. Kwa mimi ni mkosefu sana kwako.
Wifi, usijali. Mimi nashukuru sana kwa kuwa umeweza kutambua kosa lako. Na umejua kabisa mimi wifi yako sina shida. Wifi, mimi nampenda mume wangu. Mimi siwezi nikamloga mume wangu. Na kama umetambua hilo wifi yangu, mimi naomba tushikamane, tuwe kitu kimoja. Kwa sababu tukishikamana mimi na wewe hakuna itakaloshindikana. Sisi ni jeshi kubwa.
Ni kweli unachoongea. Kwa sababu yaani najuta. Na wanasema wahenga usiojua sana usiku wa giza. Sikujua lolote mimi, bali nilibaki kukulaumu tu siku zote.
Usiwaze wifi yangu, mimi nimekusamehe.
Nisamehe sana wifi.
Nimekusamehe kabisa wifi yangu. Naomba tu tushirikiane.
Tumuokoe huyu Ibra kwenye hili tatizo.
Nashukuru sana wifi kama unanisamehe. Kilichobaki tuungane tuwe kitu kimoja ili tusaidiane matatizo yenu yaishe.
Mimi nitashukuru sana wifi.
Sawa.
Kaka.
Ha?
Kaka.
Na?
Unaenda wapi?
Salma.
Ndio, ni mimi kaka.
Kumbe wewe?
Ni mimi.
Da.
Kaka.
Naam.
Huku unaelekea wapi?
Naelekea kwa Moze. Moze.
Sasa mbona kaka huku sio kwa Moze? Kwa Moze ni huku ulipotoka.
Ati, ni huko nyuma?
Ni huku kaka.
Wapi?
Huku ulipotoka, huku sio kwa Moze. Sasa kaka, kwa Moze unaenda kufanya nini?
Ndugu yangu. Sijui nianze wapi. Yaani ni story ndefu sana ndugu yangu. Yaani kama unavyoniona hapa sioni mimi. Yaani sioni kitu chochote ndugu yangu. Hata wewe hapa sikuoni. Haya yote Moze ndo kasababisha. Moze kamwadisia mganga matatizo yangu. Afu huyo mganga kuliko hajanitibu, hayamalize matatizo yangu, ndo kayazidisha mdogo wangu. Yaani mpaka mimi sasa hivi kaka yako sioni tena. Yaani kinachoniuma sio hayo, ila kinachoniuma wewe mdogo wangu, shule. Haya, utakula nini wakati ndo hivyo tena sioni? Kukutafutia riziki nafanyeje? Nafanyeje? Hilo jambo basi hata mganga au aliyenifanya mimi kuwa kipofu hivi angelifikiria ajue kwamba naumia, nategemewa mimi.
Kaka basi natosha. Kaka, twende nikusindikize nyumbani. Mimi nitaenda kwa kina Moze kuongea naye.
Hata kidogo sikubali. Nitaenda mwenyewe. Nitaenda mwenyewe nimwambie huyo Moze, nimwambie mwenyewe. Yaani hapa tulipofikia mimi na Moze urafiki sijui unaenda kufa. Wewe huwezi kumwambia.
Kaka, mimi nitaweza, nitafanya hivyo kwa ajili yako kaka, nielewe. Twende urudi nyumbani ukapumzike.
Unaweza kumwambia kwa ukali?
Ndio kaka, naweza. Wewe twende kapumzike nyumbani.
Kwa kumfokea unaweza?
Ndio kaka, naweza.
Yaani ukifika kwa Moze mwambie kabisa, mwambie kabisa. Yeye ndo chanzo, yeye ndo chanzo mpaka mimi sioni hapa.
Basi twende nyumbani kakaangu.
Ha, wapi?
Twende huku.
Wapi?
Twende huku kaka.
Huko.
Twende, mimi nitaenda kuongea na Moze.
Haya. Mimi nipeleke unishie nani? Unishie pale karibu na nyumbani? Nitakaa pale nyumbani hapo.
Sawa kaka, twende.
Taratibu.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani amemtaka yeye. Familia.
Mke mwenza, umenifurahisha sana tena sana. Kitendo cha kukataa kuondoka umenifurahisha, kwa maana mjomba wenu Ana roho mbaya sana, roho chafu, roho ya kishetani mjomba wenu. Lakini kitendo ulichokifanya cha kukataa umenifurahisha. Sasa mke mwenza, hapa nimekuja kwa jambo moja tu la kukuaga, kwa sababu wewe ulishaolewa na mume wetu ulimchukua ukaenda kwenu ukamtambulisha, lakini mimi bado sijafanya hivyo. Kwa hiyo nimekuja hapa kama kukuaga tu kwa roho yangu ya upendo kwa mke mwenzangu, kwamba nitamchukua mume wetu na nitaondoka naye, nitampeleka kwetu kwenda kumtambulisha kwa wazazi wangu.
Yaani wewe unataka kunipanda mimi kichwani, si ndio? Hivi unajua jinsi mume anavyouma? Sasa leo mimi nakupiga ngumi